Sherehe ya mwisho tulikuwa naye na baba, tulikuwa na parliamentary group hapo Mombasa Road. Mimi niliwasanya wabunge wote kama kiongozi yao. Baba alituongelesha pale kwa dhati, and he was very clear that day. It's one of the strongest speech he has made for the time I've known him. Ameongea, amesema tutunze chama chetu cha ODM na tukae imara na tukae united. On the other hand, because we were supposed to do a resolution baada ya hiyo mkutano ya PG, wale wameona TV siku hiyo, mimi nimesema resolution ya hii mkutano refer to Baba speech. Kama if you are in doubt of anything, refer to Baba speech. Another thing he told us, lazima tukae katika serikali ya broad based. It's on record. Wale wanasikia wasikie, wale wako na macho waone. Ya mwisho, Baba loved peace. Unajua mara mingi Baba makes very serious, important, fundamental, monumental decisions for the country. Lakini saa ingine is not popular. Sasa zingine watu wanalaumu wengine, oh, unaona hii maneno baba amefanya, yule Msomali kutoka Migori ndio anahusika naye. Na mimi hata sina habari, I'm just loyal implementing what Baba has said kama fundi.
Thank you.
Lakini ikifika jioni baba ananipigia simu anasema, kijana yangu usiwe na wasiwasi, in every flock there must be a black sheep. Sasa wewe ndio black sheep ya ODM, wewe beba tu hii mzigo, tutasonga mbele pamoja.
Thank you. Thank you. Thank you.
So kwa hayo machache nataka kumalizia kwa kusema ya kwamba ODM party, we will hold it high, we will keep it strong.
Thank you.
ODM in 2027, it will either form the government or it will be in a coalition that forms government. But it will not be in a coalition that has been abusing Baba when he was alive. Haitakuwa hapo. Unajua, saa hii wanasema sisi ni political orphans ya Baba. Wale pia walikuwa wanatumia siasa yao ya kujijenga kwa kutusi Baba na kufanya Baba kama bogeyman. Hawa pia wamekwisha sasa. Sijui watatusi nani. Asanteni sana, Mungu.